Yes, bana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaendelea kutangaza wachezaji wao wapya. Huu ni mchezaji wa nne anatambulishwa rasmi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu wa 2025 2026 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Fadlu Davids anapata kile ambacho anakihitaji kwa msimu ujao ambao anahitaji mafanikio zaidi. Hussein Semfuko ni mnyama baada ya akina Maurice Abraham, Rushine De Reuck, Alassane Kante. Sasa ni zamu ya Hussein Semfuko kutambulishwa na ametambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Official and confirmed, klabu ya Simba imethibitisha kukamilisha usajili wa kiungo huyo mkabaji Hussein Daudi Semfuko kuelekea msimu mpya wa mashindano wa 2025-2026 baada ya kusaini mkataba wa miaka 3. Semfuko ana miaka 21, ni kijana wa Kitanzania mwenye uwezo mkubwa uwanjani na ndicho kilichowavutia vigogo wa Simba kumsajili kutoka Coastal Union ya Tanga. Semfuko ni pendekezo la kocha Fadlu Davids ambaye anaamini uwezo wa kijana huyo utakuwa msaada mkubwa kwa timu ya Simba kwenye michuano mbalimbali, hasa kwenye kuanzia ligi kuu ya NBC, michuano ya CAF Champions League ambapo Simba ataungana na Young Africans kwenda kushiriki. Kwa hiyo wanahitaji wachezaji ambao watakuwa wanashabihiana na wachezaji wale ambao wanahitajika kimataifa. Kumbuka huyu ni mlinzi ambaye ana uwezo wa kucheza kushoto na kulia, hasa huyu anakwenda kuziba pengo la Mohamed Hussein Zimbwe Junior ndani ya Simba Sports Club. Unadhani Hussein Semfuko anatoshea kuziba pengo la Mohamed Hussein ndani ya Simba Sports Club, ama walihitaji kupata mlinzi mwenye uzoefu mkubwa na mwenye quality ambayo inazidi aidha Mohamed Hussein ama inaisogelea ya Mohamed Hussein? Ubora alionao Hussein Semfuko ni kijana, lakini hawezi akafikia quality ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior.